Nashukuru sana TAAWANU kwa kunirejeshea furaha katika mwaka huu. Mungu awabariki sana. Mwanangu alikuwa na tatizo la moyo. Kabla ya kugundua, tulikuwa tunahangaika sana hospitali, tukienda hospitali tunaambiwa kwamba ni limonia. Mtoto anachomwa sindano za kistapeni, tunarudi. Tatizo hili lilimwanza tangu ana miezi 4, lakini nilishindwa kugundua haraka. Nilipokuja kugundua tatizo lilikuwa lishafikia kuwa kubwa, na baada ya kuwa tatizo kubwa tumegundua baba yake alinikimbia, akanikimbia asiwe na mawasiliano na mimi wala nini. Nilihangaika na mtoto huyu zaidi yaani hospitali nyingi sana, lakini kakosa ufumbuzi. Mwanangu ilifikia tamati, alikuwa analala tu, anajisaidia haja kubwa hapo hapo, haja ndogo hapo hapo, na sijajua ufumbuzi wake ni nini. Mwaka wa jana mwezi wa 4, kuna daktari akanishauri kuna hospitali ya watoto, mpeleke mtoto kama una hela, iko magorofani ya Mamsaki. Akamwangalia mtoto shida yake ni nini. Kutokana na uhaba wa hela sina, naishi na dada yangu, hatuna wazazi, tunaishi kwenye nyumba ya kupanga, kula yetu tabu, kula yetu tabu, kuishi kwetu tabu. Nikahangaika kuomba msaada na mwenyekiti, nikaweza kupata hela 70,000, nikampeleka kwa Mamsaki Kionda. Mamsaki alivyofika kule, alivyomwangalia mtoto akasema hali ya mtoto imefika tamati sana, moyo wake una tundu na maji yamejaa. Akatumia dawa za kutumia kwa wiki moja ili amwangalie mtoto anaendeleaje. Tukarudi nyumbani akatumia zile dawa, Mungu alimsaidia kwa wiki ile akawa anacheza. Tukamrudisha tena hospitali, akatumia rufaa ya kwenda Muhimbili. Mtoto itabidi aende Muhimbili kwa ajili ya tatizo lake la moyo. Uwezo hatuna, tulipewa rufaa tangu mwezi wa 4 mwaka jana, kutokana na uhaba wa pesa hatuna. Tukakaa naye tu ndani, hatuna jinsi, hamna ndugu anatusaidia, tupo tu mimi na dada yangu. Nashukuru Mungu, akatokea mtu akatupatia pesa kwenda Muhimbili. Tulipofika kule Jakaya akatupokea, wakampima mtoto, wakasema mtoto moyo wake una tundu na inahitajika afanyiwe operation. Kwa kweli nilichoka. Gharama za operation shilingi ngapi? Akatuambia gharama zake ni milioni 8. Nikikumbuka 70,000 ya kwanza ilinishinda, milioni 8 nitapata wapi? Nikajaribu kwenda makanisani, kuzunguka makanisani, kwenye misikiti, mwingine unaenda na kujibu vibaya, lakini unavumilia kwa kuwa una shida. Nikazunguka, wakaniambia itabidi upate kibali ili mradi tuweze kuongoza kwenye kutafuta misaada yako. Nikasema sawa. Nikafuatilia kwa mkuu wa wilaya, wakanipatia kibali. Nikaanza tena kuzunguka sehemu mbalimbali, wakawa wengine hawakupa ushauri, wengine wanakukatisha tamaa, nakwambia ni wewe kuzunguka tu hivyo, weka. Nikaja nikampata mbaba mmoja akaniambia, mwanangu, nenda redioni, Mungu atakusaidia, mimi nimekuongoza. Nikasema sawa. Ilikuwa siku ya Jumamosi, nikadamka asubuhi na mtoto wa dada yangu huyo kuja naye, tukaenda redio Abudu. Tulipofika redioni wakatupokea, walivyotupokea tukafanya kipindi. Nashukuru Mungu, nimefanya tu kile kipindi, niliweza kukutana Kabosa, akaniambia nitafute kutoka kwenye kipindi. Nikasema sawa, kwa kuwa ni simu za redioni nitatafuta nijue kipi kinachoongeleka. Nilivyotoka nikamtafuta, akaniambia sisi ni taasisi ya TAAWANU Islamic, tupo hapa kwa Mtawala, nitakwambia nipo sehemu gani ili mradi uje tujue tunamsaidiaje mtoto. Sawa. Kabla ya hapo nikapata mtu mwingine akaniambia mimi nitakusaidia.
Akanipigia simu, ilikuwa siku ya Jumatatu, akanambia njoo na vitu vyako vyote na mtoto, uje ulale huku, asubuhi twende Muhimbili. Tukamshirikisha mwenyekiti, mwenyekiti akasema hapana, itabidi aje kama yeye kweli anahitaji msaada huo, msaada hautoki kwa aina hiyo. Akasema sawa. Tulivyomwambia vile, akasema nitakuja. Hakuja tena na simu hajapiga. Lakini nashukuru Mungu, kaka Musa alinitafuta, nilikuwa siku ya Jumapili natoka kanisani, akaniambia njoo, nikaja mpaka hapa, nikakutana na madamu hapa, nikamkuta, tukaongea, nikaelezea jinsi ilivyo, nikaonyesha makaratasi yote ya hospitali. Sikuamini, akaniambia tuombe Mungu, jambo lote litakaa sawa mtoto. Kasema sawa. Nikarudi nyumbani, nikasema Mungu kweli umenyoshea mkono. Sawa, nikazidi kuomba. Nashukuru Mungu, baada ya Jumapili hadi Jumamosi inayofuata, madamu akanipigia simu akaniambia jambo lako limekamilika na itabidi uje leo, ili mradi kuna kiasi cha pesa cha nauli tukupatie. Jumapili uende Dar es Salaam, Jumatatu uende kuna dokta ukaonane naye. Sijaamini, nashukuru sana, nashukuru sana kwa msaada wenu. Nimefika kweli kule kwa Jumatatu, nikaonana na dokta mmoja hata dokta wane, akanipokea vizuri, nikamwelezea, nikamwambia namba nimepewa na nani, akanikabidhi kwenye jopo la madokta wa pesa, wakampima mwanangu, wakaniambia subiri, tutakupa kitanda, tutakupigia simu. Sawa. Nikakaa kule kule Dar es Salaam ndani ya wiki moja. Ilikuwa siku ya Jumapili tarehe 19, Jumamosi tarehe 18 wakanipigia simu, tunaomba uje, mtoto atapewa kitanda kwa ajili ya kuandalia kwa ajili ya sajari. Sikuamini, nikafika kweli, akanipatia kitanda. Jumatatu ilikuwa tarehe 20 ya mwezi wa 11, mwanangu akafanyiwa sajari kama mnavyomuona, na ametoka akiwa salama. Nashukuru sana, nashukuru sana taasisi za TAWANU. Mungu awabariki, azidishie pale palipopungua, awaongezee. Sikuwa na msaada wowote, dada yangu ana uwezo, sina uwezo. Mume amenikimbia na watoto wawili wote wadogo, hana mawasiliano na mimi wala chochote. Hamna ndugu anatukimbilia zaidi yetu sisi na Mungu wetu tu. Lakini nashukuru Mungu, TAWANU imeweza kurejesha furaha na amani yangu leo. Mungu awabariki sana, sina cha kuwalipa ila asanteni, asanteni sana, na Mungu awabariki zaidi na zaidi. TAWANU, Mungu awabariki sana. Nashukuru sana kwa msaada wenu.
Da. Huyu mama ametufanya kutoa machozi, lakini sijui kwake nafikiri machozi ya furaha, lakini kwangu mimi nimehuzunika sana kwamba kuna watu wanapata shida, wanafika mahali wanakubali kwamba sasa wamefika mwisho. Hii Inaonyesha huyu mama amelia, lakini hasononeki, analia kwa furaha. Sema mtoto wake alikuwa akifanya haja zote pale. Leo katika watoto walikuwa wanasumbua hapa ni yeye, na nishaamua wamtoe nje na mama yake wamtoe kwenye ukumbi huu. Kumbe maskini mtoto anafurahia kazi ya TAAWANU niliyoifanya kwake. Mtoto wallahi, inaonekana alikuwa amefikia hatua za mwisho, lakini Allah ndiye mkadiriaji. Allah aliongoza mtoto huyo na mama yake kuangukia kwenye mikono salama. Unaona katikati hapa kuna watu waliingia kumwita njoo ulale huku alafu tutakusaidia. Bahati nzuri akapata washauri wakamwambia, a, hao sio watoa msaada wa hivyo. Mtoa msaada dalili zake ziko wazi. Na wakati wanatafakari hilo la huyo mtoa sadaka tapeli, akapatikana mtoa sadaka halali, anamwambia pita hapa, njoo twende mchana kweupe, mpaka wanafika kwenye mikono ya TAAWANU. Tuwashukuru mwenyekiti wetu wa TAAWANU mkoa na katibu wake na wasaidizi wake wengine. Wallahi huyu mama ametutoa machozi, lakini machozi ya furaha, kwa sababu mtoto anacheza, ana afya yake nzuri, na malengo yetu ni kuona mtoto anacheza na kuwa na afya nzuri na kuona mama yake ana furaha. Lakini sasa furaha ya mama yake imepita kiasi, anatoa machozi. Sasa mimi labda nikuombe mama, mtoto anaitwa nani? Darius. Mama Darius, usiendelee kulia na kuliza watu wengine, labda endelea kusimulia simulizi hili ukiwa na furaha kwamba leo mtoto wangu anacheza, furaha iliyokuwa imepotea leo ninayo, mtoto wangu yuko vizuri kama mnavyomuona, kusudi watu wasiendelee kulia kwa sababu ya mtoto, labda watu wapate furaha kwa sababu ya mtoto aliyepatiwa matibabu na taasisi ya TAAWANU, na mtoto afya yake ikarudi, anacheza kama watoto wengine. Sisi tunamshukuru Mungu kuona jambo hili limefika hapo, na bila shaka sisi kama TAAWANU kwa swala la kumsaidia mtoto kupata matibabu limefanikiwa 100%. Malengo yetu kama TAAWANU kusaidia amefika hapo kwenye 100%, lakini na wewe kama mzazi na jamii iliyokuwa inakuzunguka, unajua katika watu wote tunagawanyika. Kuna watu hawakutaka kuona mtoto wako anapona, lakini kuna watu walitaka kuona mtoto wako anapona, hawakuwa na namna ya kusaidia. Kwa hiyo sisi pamoja na jamii zote hizo, wale ambao hawakutaka na wale waliotaka, tunaona tumefanikiwa 100% kumpata mtoto wetu, na anaitwa nani umesema? Darius. Kuona Darius anacheza, kuona Darius ana furaha, na wewe mama tunakuomba uwe na furaha, usiendelee kuhuzunika kwa jambo hili. Hili limepita, tunaanza kufikiria mambo mengine kuhusu Darius. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nasali Roman Catholic. Walomsaidia mwanangu ni taasisi ya TAAWANU Islamic Foundation. Nawashauri na nawaomba tusiwe na ubaguzi, tuwe na usawa kwa jamii, ili mradi kuleta amani, furaha na faida baadaye. Usione kwamba mimi labda Muislamu labda Mkristo siwezi nikamsaidia mwenye dini hii. Hapana. Mungu anapokuongoza fanya kile ambacho unachokiona ni sahihi kwako, na Mungu atakubariki na jamii pia itaiga mfano wako. Nashukuru sana taasisi ya TAAWANU. Mwanangu leo anacheza, anakula. Alikuwa anatembea na kilo 9 kwenye kadi la kliniki ndani ya miezi 8, lakini hadi sasa na nimeenda kumpima ana kilo 12. Hadi manesi wote wameshangaa. Nashukuru sana TAAWANU, wameweza kujali bila kubagua dini, kabila, Jinsia, wametenda wao kadri ya uwezo wao na kuweza kuokoa maisha ya mwanangu. Nawashukuru sana TAAWANU kwa kuniokolea mwanangu bila ubaguzi wowote. Mungu awabariki sana na Mungu awaongoze katika kazi zenu mnazotenda. Pale palipopungua awaongezee zaidi na zaidi. Hawa ni watoto wenu au huyu ni mtoto wenu, kuanzia leo ni mtoto wa TAAWANU. Chochote mtakachohitaji kufanya juu ya mtoto wangu ni nyinyi tu wenyewe. Huyu ni mtoto wenu kuanzia leo, Darius. Nawaomba sana kwa hilo, ili niweze kulea watoto wangu bado wadogo, waweze kukua vizuri na kupata mahitaji mengine vizuri. Nawashukuru sana TAAWANU. Mungu awabariki sana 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 sana.